Ninawasalimu wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Please subscribe, turn on the notification bell because this is the only channel where you get the updates as they happen in Kenya. Kwa hivyo cha msingi tu piga subscription, turn on the notification bell, kwa sababu yale ambayo tunawapasha ni yale ambayo yameweza kutendeka na yameweza kufanyiwa uhakiki, yani utafiti tena zaidi. Wapenzi watazamaji, kuna jambo ambalo limeweza kuwashtua Wakenya kote nchini. Baadhi ya familia zimeweza kujitokeza wakilia na kutoa lalama kwamba wapendwa wao, wapendwa zao ambao waliweza kutekwa nyara, sio kukamatwa, kutekwa nyara kipindi cha maandamano ya kupinga mswada wa bajeti wa mwaka 2024, maandamano ya Gen Z, hadi wa leo hawajulikani mahala ambapo walipo. Familia hizi hazina ujumbe wowote kuhusiana na mahala ambapo watu hawa walipo. Unajua, kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, kusema ukweli, watu wengi waliweza kujitokeza wakilalama, wakitaka serikali ya Bwana Ruto iweze kuondolewa mamlakani, kwa sababu serikali hii iliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni kwamba watapunguza ushuru. Sasa hivi wanaongeza ule ushuru ambao waliweza kukataa kwamba wataweza kuongeza. Kipindi cha kampeni, Mr. William Ruto aliweza kuambia wananchi atawaundia ajira. Sasa hivi anaendelea kucreate more unemployment opportunities. Akiongeza ushuru, makampuni mengine yanafunga services zao. Kipindi ambapo makampuni yameweza kufunga huduma zao, watu wanafutwa kazi, unemployment. Sasa kipindi ambapo wananchi wengi waliweza kujitokeza kuandamana, wapenzi watazamaji, serikali iliamua kutumia watu ambao wanakisiwa kwamba ni DCI pamoja na maafisa wa polisi wa serikali kuweza kuwateka nyara vijana wa Gen Z, wale ambao waliweza kuonekana kwamba walikuwa mstari wa mbele kipindi cha maandamano, ili kuwahoji na kuwauliza maswali ni nani ambaye alikuwa sponsor wa maandamano ya Gen Z. Because up to date serikali hii haijawahi amini kwamba Gen Z walikuwa wanaandamana bila sponsor. So serikali ilikuwa inateka nyara vijana wa Gen Z kwenda kuwauliza ni akina nani hawa ambao wanatoa pesa ili waweze kuandamana. Tuliweza kuona the likes of Makaure waliweza kutekwa nyara. Tuliweza kuona the likes of Gabriel Oguda waliweza kutekwa nyara, wakachukuliwa kwa jela ambayo iko ndani ya msitu, wakafinywa finywa kuulizwa maswali. Ni kikosi gani hapa nchini ambacho kimeweza kupewa jukumu la kuweza kupeleleza? Si ni DCI? Si DCI ndio imeweza kupewa kazi ya kufanya investigation? So DCI ambayo imeweza kupewa kazi na serikali ndio ilikuwa inafanya abductions. Lakini ladies and gentlemen, kipindi ambapo wananchi wanazidi kulia kwamba kuna wapendwa zao ambao waliweza kutekwa nyara na hawajulikani waliko, DCI pamoja na National Police Service wameweza kujitokeza na kusema hivi, wao hawakuweza kuhusika kuwateka nyara waandamanaji wa Gen Z, because tunaambiwa kwamba leaders from the National Police Service NPS on Tuesday denied claims that police officers abducted and tortured protesters during the anti-finance bill 2024 protest.
Addressing journalists during an engagement with Kenya editors, Director of the Directorate of Criminal Investigations Mohamed Amin maintained that his conscience was clear that the law enforcement was involved in the abductions. So wanasema kwamba huyu DCI director yeye anasema kwamba hawakuweza kuhusika kuwateka nyara na kuweza kuwatesa vijana wa Gen Z. Let me ask you, the likes of Gabriel Oguda, Makaure waliweza kukamatwa, tukawaona kwamba wamekuja kwenye vyombo vya habari wakasema kwamba walitekwa nyara, wakafunikwa uso, wakapelekwa mpaka ndani ya msituni, wakanyang'anywa simu, wakafungwa mikono, wakafungwa miguu, walikuwa wanafinywa sehemu za nyeti, private parts, walikuwa wanafinywa sehemu za nyeti, wanachunwa ili kuweza kusema ukweli endapo kuna yeyote yule ambaye alikuwa na sponsor the Gen Zs. Ni idara gani ambayo imeweza kupewa ifanye investigation kama sio DCI? Sasa DCI under the director known as Mohamed Amin wanasema wao hawajui wale ambao walikuwa wanawateka nyara vijana wa Gen Z, hawajui mahala ambapo walikuwa wanachukuliwa, hawajui mahala ambapo wale ambao waliweza kutekwa nyara na hawajaweza kupatikana hadi wa leo mahala ambapo waliko. Sasa kama DCI inasema eti kwamba haijui ni nani ambaye alikuwa anateka nyara, ni nani ambaye alikuwa na abduct vijana wa Gen Z, kama DCI ambayo inafaa kufanya investigation, thorough investigation, wanasema eti kwamba hawajui mahala ambapo wale ambao waliweza kukua abducted, mahala ambapo waliweza kuchukuliwa. Tuko na taifa hapa kweli? Tuko na taifa? Because Mohamed Amin, the DCI director, aliweza kusema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo, si maneno yangu: "We take those we arrest to gazetted police station. The DCI is not involved in kidnappings. I wish I knew where the missing Kenyans are. Why would I kidnap anyone and where would I even take them?" Amin wondered while addressing the mainstream editors. Some media houses are driving the agenda that the DCI is involved in kidnappings. This is not true. My conscience is clear. I'm at peace with myself because I have never been involved in extrajudicial killings. So, kipindi ambapo DCI, ladies and gentlemen, for God's sake, wanatuambia kwamba hawajui wale ambao walikuwa wanawateka nyara vijana wa Gen Z, hawajui wale ambao walikuwa wanawaua vijana wa Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana, hawajui mahala ambapo Gen Z walikuwa wanapelekwa kipindi ambapo wameweza kutekwa nyara, because ilifika kipindi tuseme kwamba kesho ni maandamano, wale ambao waliweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii wakipost anti-governmental post, ulikuwa unasikia mlango unabishwa saa 11 ama saa 10, unatolewa kwa nyumba, unafungwa uso, unaenda kuhojiwa. Ni idara gani ambayo inafanya investigation katika taifa letu la Kenya kama sio DCI? Sasa hivi this director anataka kujifanya kwamba hakukuwa ana supervise the kidnappings, because I remember there was a time Macharia Gaitho, a senior journalist, was kidnapped akitoka nyumbani kwake, lakini the kidnappers walipoweza kugundua kwamba sio yeye walikuwa wanatafuta, waliweza kumpeleka katika idara ya afisi za DCI upande wa Kiambu Road baada ya kugundua kwamba mtu ambaye walikuwa wanatafuta sio nani, sio Macharia Gaitho. In short, DCI from Macharia Gaitho's kidnapping waliweza kujishtaki kwamba kote nchini wao ndio wanafanya tabia ya kuwateka nyara wananchi. Alafu sasa hivi DCI wanataka kutuambia kwamba hawajui wale ambao waliweza kutekwa nyara mahala ambapo waliko, hawajui ni nani ambaye alikuwa anawateka nyara, hawajui ni nani ambaye alikuwa anawaua vijana wa Gen Z. For God's sake, tuko na taifa hapa kweli? In short, DCI inataka kuwaambia wananchi kwamba muulize William Ruto ni nani ambaye alikuwa anawateka wananchi. Go and ask President Ruto ni nani ambaye alikuwa anawateka wananchi. Number 2, iwapo DCI wanatumia akili vizuri kabisa, wao wamepewa jukumu la kuweza kupeleleza kila kitu, because iwapo nitaweza kugoogle, ladies and gentlemen, nikuambie kazi ya DCI. Kazi ya DCI: detect and prevent crimes, upheld offenders, maintain criminal records, conduct forensic analysis, execute the directions given to the Inspector General by the Director of the Public Prosecutions. Nasikiliza wapenzi watazamaji. DCI is tasked with, among other things, collecting and providing criminal intelligence and undertaking investigation on serious crimes including homicide, narcotics crimes, human trafficking, money laundering, terrorism, economic crimes, privacy, piracy, organized crimes and cyber crime among others. So wao ndio wameweza kupewa jukumu la kuweza kufanya investigation. Kipindi ambapo wanasema eti kwamba hawajui ni nani ambaye alikuwa anawakamata wananchi Gen Z. Kipindi ambapo wanasema eti kwamba hawajui mahala ambapo walikuwa wanachukuliwa wale ambao walikuwa wanakamatwa. Namba 3, wanasema eti kwamba hawajui ni nani ambaye alikuwa anawaua wananchi kipindi cha maandamano. Kazi yao ni gani? Si ni ya investigations. Wanafaa kufanya uchunguzi waweze kuambia wananchi ni akina nani ambao walikuwa wanawakamata wananchi. Abductions. Number 2, kama wanasema eti kwamba hawajui ni nani ambaye alikuwa anawaua vijana wa Gen Z, ni kumaanisha kuna yule mjamaa mwenye aliweza kukamatwa na tukaambiwa eti kwamba ni yeye alikuwa anawaua wananchi na anatupa miili yao upande wa Kware, Embakasi South, Mukuru kwa Njenga, sio yeye. Ni nishati wanatuambia kwamba yule mjamaa mwenye aliweza kukamatwa sio yeye, kwa sababu hawajui ni nani ambaye alikuwa anawaua. Ishara kwamba wanaambia wananchi kwamba go and ask President Ruto ni nani ambaye alikuwa anawaua wananchi. Kipindi ambapo DCI inasema eti kwamba hawajui ni nani ambaye alikuwa anawakamata wananchi, hawajui mahala ambapo walikuwa wanapelekwa kwa msitu, hawajui ni nani ambaye alikuwa anawaua wananchi. Tuko na taifa hapa kweli? Do we have a country? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.